Mwanamke mwenye umri wa miaka 62 amesombwa na mafuriko katika wadi ya Thiba katika kaunti ya Kirinyaga, huku mvua ikiendelea kusababisha maafa katika eneo hilo. Na kwingineko, takriban familia 1700 huko Karachuonyo katika kaunti ya Homa Bay zimetawanywa na mafuriko. Hii ni wiki moja tu baada ya eneo hilo kuanza kukumbwa na mvua kubwa. Haya yanajiri huku serikali ikiwataarifu wananchi kuhusu uwezekano wa mafuriko zaidi. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Marehemu Sofia Marigu alikuwa anavuka daraja la Gakungu akielekea kijijini Gakungu ambapo alibebwa na maji baada ya mto huo kuvunja kingo kufuatia mvua nyingi. Kwa mujibu wa mwanawe Lewis Kimanji, mvua hiyo kubwa ilianza mwendo wa saa 7 usiku na kusababisha mafuriko eneo la tambarare. Mwili wa Sofia ulipatikana leo asubuhi kando ya mto huo.
Sasa alikuwa amezunguka kupitia main, lakini sababu ya mvua mingi iliyonyesha jana jioni akapata hiyo mto ya Kakongo imefurika, na kwa msukumo wa maji, kwa uzito wa maji akaanguka kwa mto.
Tukisalia katika kaunti hiyo ya Kirinyaga ni kwamba ukuta wa mzunguko wa uga wa Ng'uru umeporomoka huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha na kusababisha uharibifu mkubwa katika kaunti ndogo ya Mwea. Wakazi wametilia shaka uundaji wa uga huo ambao kuporomoka kwa ukuta huo kumesababisha uharibifu mwingi. Kwingineko, takriban familia 1700 huko Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay zimeachwa bila makao baada ya mafuriko. Familia hizo zimelazimika kutafuta makao katika shule ya msingi ya Kabuya na shule ya msingi ya Usodo na zahanati ya Simbi.
We have now about 907 households that have been displaced and accommodated in camps. We have 3 camps now.
Haya yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameonya kuwa mto Tana huenda ukavunja kingo zake na kusababisha mafuriko katika kaunti za Garissa, Tana River na Lamu baada ya kujazwa kwa mabwawa ya kuzalisha umeme ya Seven Forks kama vile Masinga. Bwawa la Masinga limepasuka baada ya mvua kubwa kunyesha nchini na kusababisha hofu kwa wakazi wanaoishi katika maeneo jirani. Margaret Kimathi, NTV.
Baada ya taarifa hiyo ni kwamba